Na Biblia inasema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani yake. Na maana ukiwa na Yesu ndani hakuna nyota kuchafuka. Ni mpaka wamchafue Yesu Kristo kwanza ndio destiny yako iweze kuharibika. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ukakabidhiwa vitu, lolote unalolisema kwako linageuka kuwa maombi au mawasiliano. Na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, hallelujah.
Neema ya mafanikio, nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Kuna kukua katika ibada. Unaweza ukawa unamwabudu Mungu lakini bado kuna mambo fulani ambayo yanakushinda kwa sababu ya ujinga, hauna knowledge ya neno la Mungu. Lakini kadri unaposoma neno la Mungu unaendelea kumwabudu Mungu na Mungu anazidi kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anaangalia moyo. Moyo wako cha kwanza uwe kwa ajili ya Mungu, isiwe kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ukiwa kwa ajili ya Mungu, mimi nakwambia hela kwako haitakuwa shida. Msome Yesu Kristo. Yesu Kristo hajawahi kulalamika hela. Walipomfuata kodi wakamuuliza, ehe, hivi ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Akasema, akaona wamemtega, akasema nileteni hiyo sarafu. Walipomletea sarafu wakaona ina picha ya nani? Akasema hii ina picha ya nani? Ya Kaisari. Akasema vya Kaisari mpeni Kaisari, vya Mungu mpeni Mungu. Alafu akamwambia Petro, chukua ndoana, nenda samaki wa kwanza utakayemtoa mfungue mdomoni, utapata hela ya kulipa kodi yangu na ya kwako. Yesu hakuwa na muda wa kujiuliza hela nitaipata wapi.
Amen.
Ukiokoka ukiwa na Mungu, hela ya mahitaji inapatika pale pale. Inapatikana wapi? Pale pale.
Hallelujah.
Yesu alikuanza kuuliza sasa sijui tukabebe zege tupate hela ya kulipa. Hamna kitu. Akasema una ndoano, nenda kwenye bahari, mvute samaki wa kwanza, atakuwa amemeza hela na shekeli. Alafu hiyo hela italipa kodi ya kwangu na ya wewe wa kwako ulienda kuvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuinua mguu. Fika mahala ujue Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kuwa mvumilivu unapomwabudu Mungu, kuwa na subira. Wakati wako ukifika utaona mambo yanaenda sawa sawa na neno la Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Ilipofika wakati wa kuwalisha wanafunzi mikate, Yesu sasa hakuitisha sadaka ya upendo. Sasa wapendwa, tuna crusade hii, watu wamekuwa wengi. Mungu na akaguse watu katika jina la Yesu. Maana naona sasa biashara yako itaenda juu. Hawa watu wakale mikate. Walipomfuata Yesu, Yesu unajua hakupaniki. Akasema kawanunulieni nyinyi. Wakasema bwana sisi hatuna kitu, hata tungenunua vyakula vya shekeli ngapi hapa havitawatosha. Kwanza tutavibebaje? Lakini Yesu alisema hivyo kuwajaribu. Lakini yeye mwenyewe akijua atakalo tenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo akauliza mna nini hapo? Wakasema bwana tuna mikate michache tu, lakini kuna mtoto ana samaki wangapi? Samaki wangapi? Na mikate mingapi? Samaki watano. Samaki wawili na mikate mitano. Akasema basi yatosha, nileteeni, halafu waketisheni hao watu. Alipochukua akamshukuru Baba wa mbinguni, akainua mikono akashukuru, alafu akasema imegeni muwagawie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakala watu wangapi?
5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Na katika kusanyiko lote watoto na wanawake wanakuwaga wengi kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ikisema watu 5,000 kulikuwa na watu zaidi ya 15,000. Kwa sababu kila mwanamke lazima akija pale ana watoto wawili watatu. Na zamani walikuwa wanazaa sana na watoto 8. Si umenielewa? Lakini sasa uone kwamba kwa Mungu provision, kwa Mungu is not a problem. Kwa Mungu provision sio tatizo. Tatizo ni wewe moyo wako umeuweka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ufunguo wa mafanikio ni ibada, kumwabudu Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia Moses, dalili ya kwamba nimekutuma kuwatoa watu watamwabudu Jehova katika mlima huu. Bado ninazungumzia Agano la Kale. Mafanikio yako hayako kwenye vikoba. Hayako kwenye vikoba, maana vikoba tangia vimekuja hujafanikiwa. Uongo kweli? Tangia SACCOS zimekuja haujatoka. Umeelewa? Tangia uanze kucheza upatu hujatoka. Uongo kweli? Na pengine unacheza upatu tatu tatu lakini bado hautoshi. Umenielewa? Umenielewa? Ngoja nikwambie, upatu wa kweli ni Yesu. Upatu wa kweli, vikoba vya kweli, sakosi ya kweli ni Yesu Kristo. Unapokuwa pamoja naye, yeye ni zaidi ya mafuta, ni zaidi ya anointing. Ndio maana akaitwa Yesu Kristo, Jesus Christ, the anointed one. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahangaika sana, wanakopa mpaka nyumba zao wanazikimbia. Wanakopa mpaka anafunga mlango, mama huyo, wamekuja Finca. Finca wamekuja. Na Finca wanajua kudai. Wale wanakuletea majembe auction mart hawana shida na wewe, watakulamba tu. Ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba mtakopesha wala hamtakopa.
Wala hamkopa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upako wa kukopesha ukatembee na wewe sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Oh, kuna mtu ananielewa?
Amen. Hallelujah.
Watu wanaelewa. Na kuna watu ambao wameshapitia Finca, uongo kweli? Wataalamu wa kudai hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tatizo, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, knowledge. Ndio maana wanaangamia. Wewe ni mwana wa ufalme, hujaumbwa kukopakopa, umeumbwa kukopesha, umeumbwa kuishi maisha ya juu, umeumbwa kuwa na afya njema.
Hallelujah.
Kama kuna mambo hayaendi, angalia ulipojikwaa, ukarudi katika hali sahihi ya Mungu, halafu mambo yako yaanze kwenda kama Mungu alivyosema, kwa sababu Jehova ni Mungu mwenye rehema, anasamehe dhambi na kusahau.
Amen. Amen. Hallelujah. Hey.
Usitembee kwa makosa uliyopitia. Anza upya leo na Jehova, anza upya leo na Mungu.
Hallelujah.
Tembea katika ibada, tembea katika kumwabudu Jehova, ndipo watu watakaposhangaa waseme huyu ni mtu wa namna gani?
Amen. Amen.
Ndipo watakapomrudishia Jehova utukufu, waseme ama kweli mdaiwa wa Finca ametoka leo katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Hivi unajua mambo ni rahisi kwa Mungu sana. Mambo kwa Mungu ni rahisi, lakini tunayacomplicate wenyewe. Umeelewa?
Amen.
Na Mungu anachukia sana neno lake kulichanganya na uongo. Hivi kwa nini mimi nimsaidie Mungu? Nilishaongea na Mungu, mimi nikamwambia Mungu mimi siwezi kukusaidia. Hii ni kazi yako, mimi siwezi kukusaidia. Kwa nini niongeze? Mimi nitasema neno lako tu. Wewe si ndio umelileta? Kwa nini nikusaidie? Nianze kuweka mchanga sijui majivu, kwa nini nikusaidie?
Kama neno hili halijitoshelezi, kwa nini niongeze la kwangu? Kwa nini msaidie Mungu? Mimi siwezi kumsaidia, lakini nitahubiri kweli yake ambaye amefanya nini? Ameiweka. Na mimi ndio nitakayokuambia kama huwezi kuamini hii, hauna msaada. Full stop. Kama huwezi kuamini kweli hii ya Biblia, hauna msaada. Eti nianze kukuprizi, sijui nianze kukupaka mafuta ya mgongoni, pokea upako, mgongo wako ulikuwa una ukurutu, sasa ndio maana kuna roho ya nuksi, ukuruti huu. Mwili haufai kitu, bali roho ndio itiao uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie walokole. Yaani tumegeuzwa kuwa shamba la bibi, lakini wakati huu tutatumbua majipu kama Mheshimiwa Magufuli, na tutayatumbua kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Nadhani wakati wa kutumbua majipu kwenye injili umefika.
Amen.
Huu ndio wakati wa majipu kutumbuliwa. Maana Mungu anapoinua mfalme anamuinua na neno la kusimamia katika taifa. Wakati wa kutembea kwenye ujinga nadhani umekwisha. Wakati wa kutumbua majipu injili ya kiongo umefika, na lazima yatumbuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Imani za kishirikina ndani ya kanisa wakati wake umekwisha.
Amen.
Wakati wa kuuza sabuni umekwisha. Wakati wa kuuza michanga umekwisha.
Umekwisha.
Wakati wa kuuza mafuta umekwisha.
Umekwisha.
Neno la Mungu linajitosheleza lenyewe.
Umekwisha.
Mungu hahitaji kusaidiwa.
Hallelujah.
Jehova ni Jehova Jireh. Ndio maana aliumba mbingu akasema, Mungu akasema liwe jua, likawa jua. Akasema maji na yatenganishwe, yakatenganishwa. Akasema ikawe na nchi kavu, ikawa. Nami nasema kukawe na mafanikio katika maisha yako.
Hallelujah.
Huhitaji mafuta wala mchanga. Yesu anakutosha. Jehova anakutosha katika jina la Yesu.
La Yesu Kristo.
Ndio maana Biblia inasema kwamba mmekuwa masikini kwa sababu hamtaki kufuata njia za Mungu. Biblia imesema. Hebu soma kwenye Biblia. Kama utawahi kukuta mtumishi wa Mungu masikini, naacha Biblia, naacha kuhubiri. Nilikosea. Au kama utakuta kuna mhubiri yani alikuwa anaumwa, wanaenda kumwekea drip ndo akahubiri. Kwamba bana leo mtume naona sukari imeshuka, kamwekeni drip ipande pande kidogo ndo akahubiri. Hamna, sije kuona. Watu walikuwa wanapiga neno, wana nguvu katika jina la Yesu. Nasema wakati wa kutembea kwenye afya ni sasa, wakati wa kutembea kwenye mafanikio ni sasa, wakati wa kubarikiwa ni sasa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafanikio ni rahisi, yako kwa Mungu. Nisomee kitabu cha Yohana. Naenda kumaliza. Kama unafuatilia haya mafundisho alafu yafanyie kazi, ni wewe jipe muda mfupi tu. Utaanza kuona watu wanakutafuta. Nakupa ushuhuda wakati naenda kumalizia kuhubiri ambao nimeupata asubuhi. Wakati ni Mungu ameniambia ukastaafu alafu nikapata muujiza. Na nakwambia mimi si unaona naenda kuacha kazi. Utaanza ndo unaanza kuendesha ndege sasa za maana. Ndege ambayo itaandikwa Prophet Billionaire on air. Utaiona sio muda mrefu. Mimi Mungu wangu namwamini wewe. Ngoja nikwambie, wewe hata kama usipomwamini wewe utaona kwangu. Kama hutaki kumwamini Mungu utaiona hiyo super jet. Si mimi nakwambia wewe, sikiliza, Mungu aumbe mbingu asilipe ndege. Ni ujinga huo basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu aliyesimamisha mbingu na sayari zote ashinde kunipa kajeti tu kama kafasi jeti kale asinipe. Huyo ni Mungu au yule nayemjua ambaye ameumba mbingu na nchi, ambaye amefanya nipumue, ambaye amefanya nilinge leo.
Yeah. Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Lazima imani yako ichochee. Oh.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Nisomee. Na nataka sasa watoto wangu niwapeleke kwenye shule wajue kuendesha. Utakuwa unaniendesha tu kina Junior wale. Naambia Junior tuna take off sasa hivi. Na ni amri kwamba Junior prepare yourself.
Hallelujah.
Abigail, Genius, hao ndio watakuwa wananisevu kwenye ndege hao. Si una wewe si utaona? Kwani mimi najua nakutania? Si utaona? Hii sio story.
Hallelujah.
Hii sio story. Hii ni reality.
Amen. Amen.
Injili ya bila knowledge sisi tumeachana nayo. Huwezi kununua ndege kwa kukanyaga mchanga.
Amen.
Huwezi. Huwezi.
Amen.
Yohana 4 mstari wa 23. Kana yeye. Wataona ngoma inavyoenda. Mimi nakwambia ukweli. Wataona.
Sura ya 4 Yohana Mtakatifu mstari wa 23 nasema, lakini saa inakuja,
Soma. Lakini saa inakuja,
nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Mungu Baba katika roho na kweli.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Kwa maana Mungu Jehova anawatafuta watu kama hao, anawatafuta. Imagine kutafutwa na Mungu.
Hallelujah.
Imagine, yani Mungu anakutafuta sasa hivi, akikupata itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba unageuka kuwa mboni ya jicho lake.
Ya chicho.
Ni nani anaweza akaweka kidole kwenye mboni ya Mungu?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hebu panda ule mstari wa juu wakati anaongea na yule mama Msamaria, uone. Kwa sababu kama utapoteza muda kwenye haya mambo, yani shetani anakupiga chenga, anakuweka kwenye ubize wa kipumbavu. Wa kipumbavu kweli.
Mstari wa 19 nasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Yule mwanamke akamwambia, naona kwamba yu nabii.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Yule Msamaria alikuwa Msamaria, walikuwa wanaabudu katika mlima, na Wayahudi walikuwa wanaabudu Yerusalemu. Endelea.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki,
Yesu akamwambia, mama, ni sadiki,
saa inakuja
saa inakuja
ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
ambayo hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Nyinyi mnaabudu msichokijua.
Nisikilize, mnaabudu msipokijua. Nia yako ni kumwabudu Mungu, nia yako ni kumtumikia Mungu, lakini watu wanakuletea mafundisho potofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nia yako ni genuine. Umeenda kanisani unataka kumwabudu Mungu, halafu mtu anasema kwamba mnamwabudu katika mlima. Ilikuwa ni vitu. Badala ya kumwabudu Mungu unapewa sabuni, badala ya kumwabudu Mungu unapewa kakitambaa. Huondoki na neno la Mungu, unaondoka na vitu. Ndio maana Mungu anasema mnaabudu msichokijua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini saa inakuja ndio hii, kwamba watu hawatamwabudu Mungu katika mlima wala Yerusalemu, lakini wanaomwabudu Mungu katika kweli watamwabudu katika roho na kweli.
Na kweli
Tena Mungu anawatafuta sana watu kama hao, maana watu kama hao ni wachache.
kama hao. Hallelujah.
Watu wanaosimama kwenye neno la Mungu kama hivyo ni wachache.
Amen. Amen.
Watu wanaomtegemea Mungu kama Mungu ni wachache.
Amen.
Naomba neema ya Mungu ikakufanye kuwa mmoja wa watu wanaotafutwa na Jehova katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Tena Mungu anawatafuta sana. Simesema hivyo?
Amen.
Anawatafuta,
Anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
anawatafuta watu kama hao. Such kind of people. It means that they are few.
The few.
You can get them easily. They are very few. Mpaka Mungu kuwaona inakuwa ni awatafute. Kwa sababu gani? Kuna watu hata kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Kenge wamekuwa wengi, hata kujua sura ya kenge na mamba inafanana, mikia yao inafanana.
Hallelujah.
Tatizo ni umbo, tunaweza kufikiri ni mamba mdogo. Anawatafuta maana kwa sababu watu wamejichanganya. Watu wamejichanganya.
Watu mahitaji yao yamekuwa mbele kuliko Mungu. Ndio maana Mungu akasema msijisumbue mtakula nini wala mtakunywa nini, maana Baba wa mbinguni anajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukianza kusumbukia haya mambo ya dunia ni rahisi kutolewa kwenye laini, ukaanza kupewa vitu vya nini? Vya dunia.
So powerful.
Ndio maana Yesu alikuwa makini. Shetani alitaka kumuingiza kwenye mkate, kwenye nini, akamwambia listen, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwa nani? Sasa si malaika angemtumia nini? Mafuta. Bana, una majaribu makubwa sana, unanyunyiza haya mafuta, shetani asije akakuingiza kwa majaribu. Malaika akamshushia kachupa kama mafuta. Yesu kabla ya kuja shetani anajigonga pa, alafu ndo anasema, lakini Yesu hamna, alikuwa anasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
Hallelujah. Andikwa. Andikwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Fika mahala pa kusema imeandikwa.
Amen. Andikwa.
Oh, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Mtu anakwambia utakufa. Wewe utakufa wewe. Au shetani anaweza kukuhubiria kabisa una ugonjwa, anakuambia maana wewe umekufa. Lakini imeandikwaje? Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Alichukua udhaifu wetu wote.
Wote.
Sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makubwa ya Mungu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye Nguvu.
nguvu.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume nasi? Nimebarikiwa mjini, nimebarikiwa mashambani, nitokako na niendako.
Mashambani, niendako.
Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa. Unasimama kwenye neno, neno linajitosheleza. Linajitosheleza lenyewe. Unahitaji muujiza gani zaidi ya neno?
Hakuna.
Ni muujiza gani unahitaji? Unahitaji utetemeke ndio ujue kwamba una Mungu. Maana atakasema hata pepo wapumbavu nyie, imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Maana hata pepo wanaamini kwamba Mungu ipo, tena kwa kutetemeka. Ina maana pepo ukitetemeka ni dalili ya pepo.
Hallelujah.
Unajua Biblia? Biblia ni rahisi sana. Si imeandikwa kwenye Biblia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu nakupe neema katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu nakupe neema. Nisomee mstari wa mwisho, Yohana 10 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unafundisha kitu prosperity. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani bila kumwabudu Mungu utapoteza muda ndugu yangu. Na ndio maana unapokuja hapa kanisani weka mind yako, leo ninaenda kumwabudu Mungu. Ninaenda na katika ibada utakutana na Mungu. Wazungu wanasema kwamba praise brings the presence of God and worship brings miracle. Very simple. Ukiabudu miujiza inaanza kutokea. Unapomsifu Mungu, uwepo wa Mungu lazima uwepo. Kwa sababu Mungu anapenda kukaa katikati ya nini?
Ya sifa.
Ya sifa. Na ndio maana hapa tunaweka nguvu sana katika kumwabudu Mungu kwa kuimba na kuruka. Na Mungu akupe hiyo roho, usio unaimba alafu umekaa hivi kibosi. Mbona disco ulikuwa unakata yani ma break dancer sana? Mbona hapa hatuyaoni? Unakata pale, uko hivi, uko busy.
Waambie.
Umekuja hapa, hey, ushindwe. Anza kucheza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ukiwa hapa.
Hallelujah.
Ukiwa hapa piga ma break dancer yote, style zote, hata ukilala, kwa sababu unamwimbia Mungu.
Hallelujah.
Usalabu achana nao. Ukija hapa cheza, imba. Oh, hallelujah.
Amen.
Unakuta wadada kule kwenye disco walikuwa hivi, yaani wako busy, hata ukifika hapa wewe nini? Jiachie. Soma Daudi alikuwa mfalme, aliimba mpaka nguo ikavaa nini? Ikakaa ovyo, lakini jamaa akaendelea kuyakata tu ma break dancer. Umeelewa? Majoka yale ndo style zetu za zamani. Au sio bana? Za sasa hivi sielewi hizi mnachezaje. Style hiyo hiyo iweke hapa.
Amen.
Gonga hapa. Mpaka Mungu aone kuna jamani chizi kweli kwa ajili yangu. Achana na ustaarabu ambao haueleweki. Achana na ubosi ambao hatuujui. Ukifika hapa piga kelele kama
Hallelujah. Oh.
Kama inapigwa sebene.
Unaikataa sebene kikweli kweli. Oh, haleluya.
Amen.
Usarabu mwingi wa nini? Mungu hataki usarabu wako. Mungu anataka uchangamke. Neta usarabu sarabu hapa eti liturujia nini? Cheza. Cheza. Hata ukitoka unakimbia mpaka huko unarudi. Yaani wewe usiwaangalie watu. Kila mtu amekuja na business yake hapa. Kila mtu amekuja na biashara yake.
Hallelujah.
Wewe mind biashara yako. Mind majibu yako.
Amen.
Wakikusema achana nao. Unachoangalia unamwabudu Mungu, unamwimbia Jehova. Oh, hallelujah.
Amen.
Ukizama lala hapa hata ugaragale. Yaani ukija hapa ni biashara moja, kumwabudu na kumwimbia Mungu.
Hallelujah.
Finish. Unakuta watu ustaarabu na lipstick zao ndo hataki hata ziloane.
Hallelujah. Waambie. Sema Baba tupone. Sema Baba tupone.
Imba mpaka lipstick ipotee, utapaka wakati unatoka.
Hallelujah.
Oh, hallelujah. Unanielewa nachosema? Unaluka, unaimba, unachangamka.
Hey.
Unataka ukachangamkie wapi zaidi ya hapa?
Hey.
Nini? Nini? Hatuwezi kuona mtakatifu kwa sababu unaimba hivi. Hey. Tukitafuta zile picha zako za zamani ulikuwa unaruka kwenye madisco huko mpaka watu wanakuambia bana unatukanyaga.
Hallelujah.
Kanyaga na watu hapa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kanyaga na watu hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Imba, ruka.